Mtazamaji wa UTV, karibu katika kipindi chako cha Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein na kama ilivyo ada naendelea kumwangalia mwanamke na harakati zake za kila siku. Na leo katika Kidani tunaangalia mwanamke na namna ambavyo anapitia changamoto za maradhi ikiwemo cancer. Tunajua kwamba cancer inaondoa watu wengi sana, watu wengi wanapoteza maisha kupitia ugonjwa wa cancer. Lakini katika Kidani leo nakutana na dada mmoja ambaye yeye alikuwa na cancer lakini akapona. Ameponaje? Ilikuwaje? Ilimtesaje? Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tujue kuhusu wewe kwanza, Jema ni nani?
Okay. Mimi ni mama mwenye mtoto wa miaka 6. Niligundulikana na cancer ijulikanayo kwa jina la kitaalamu kama Hodgkin's lymphoma. It's a very rare cancer. Yaani maana yake haina ufahamu zaidi. Hata mimi mwenyewe ndio nilikuwa mara ya kwanza kusikia. Lakini ni cancer ya mitoki. Ile mitoki ambayo inatokea shingoni, makwapani na kwenye mapaja. Na kazi yake kubwa mitoki kwenye mwili wa mwanadamu ni kukusaidia kufight infection. So unajua mwili unaweza ukapata infection alafu wanasema askari wale wa mwili ukafight wenyewe na ukapona. Sasa wale lymphatic system ndio ilopata saratani. Na uwezo ukaamini saratani sio rahisi kuigundua mapema kama hivyo. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa bahati kuijua. Saini nilizokuwa nazo nilikuwa nakonda. Kuanzia mnamo Januari mpaka April nimepunguza kama kilo 10 bila kufanya diet, bila kujishughulisha na kazi zozote nzito. Unaona? Kwa hiyo ikawa kama alert. Haya, kingine nikifanya kazi zangu, ikifika kwenye mchana hivi saa 8 saa 9 nimechoka. Nakuwa kama nimepanda mlima, which is it's not normal. Unajua mwanadamu unajijua mwenyewe afu unahisi kama sio. Nikadhani ni malaria kama kawaida tu, tuna assume malaria. Lakini kupima malaria sina. Nikajua labda ni vidonda vya tumbo, maanake wanasema stress inaleta vidonda vya tumbo. Kupima hakuna vidonda vya tumbo, unaona? Kwa hiyo kuna siku moja nikakohoa damu. Asubuhi tu nimeamka nimemaliza kusali nikakohoa damu. Nikasema acha nichukue hii damu. Kawaida mimi na tabia kudiscuss mambo mengi sana na mama. Si unajua mama mzazi. Nikamwambia mama leo da nimekohoa damu sio kitu gani, lakini haikuwa serious kwangu mimi. It was just kidogo sana. Mama akasema hii ina wasiwasi. Twende hospitali nimsikie daktari kasema nini, nitakuwa na amani. Basi katika kumridhisha mama nikaenda zangu hospitali ambayo ni Aga Khan. Wao walipofika na wao daktari kama daktari physician, huyo alikuwa anaitwa Dr. Fatma Bakshi. Akasema hapana, kawaida mwanadamu hupaswi kukohoa damu. In either TB, labda magonjwa mengine, lakini yote ukimwi nimepima, TB nimepima, vyote sina. Wakanilaza siku 5, wakanifanyia kipimo cha CT scan. CT scan ambayo ni kwanza kuna x-ray, alafu kuna CT scan, alafu kuna PET scan. Kwa CT scan inaonyesha kwenye mwili wote imeenda advanced than x-ray. Ndio akaona kuna uvimbe kwenye sehemu ya kifua inaitwa mediastinal. Kwa yani ule mtoki ulikuwa umevimba kwenye kifua kwa ndani. Yani moyo alafu kwa nyuma unaitwa mediastinal mass. Lakini sasa uvimbe kama uvimbe, sio uvimbe zote ni cancer. Kwa ikabidi wachukue fine needle aspiration inaitwa biopsy. Wachukue ile nyama wakapime maabara. Basi baada ya wiki 2 majibu yakaja kwamba ni saratani inayojulikana kama Hodgkin's lymphoma.
Kuna aina nyingi sana ambazo zinawatafuna kina mama ikiwemo ya mlango wa kizazi, matiti na kadhalika. Hapa daktari anafafanua kwa kina zaidi.
Kwa mama, saratani inayosumbua ni saratani ya mlango wa kizazi, na kwa kweli wagonjwa ni wengi sana, na ikifuatiwa na saratani ya matiti. Lakini vile vile watu wanashindwa tu kujua kuna saratani ya mayai. Mayai nayo yanaweza yakasababisha yani mayai nayo yanaweza yakapata saratani. Na hii hata mabinti wadogo wa miaka ya 20 tunawapata wakiwa na hiyo aina ya saratani. Kwa hiyo saratani inayoongoza kwa Tanzania ni saratani ya mlango wa kizazi. Na kuanzia mwaka 2005 mpaka 2018 imekuwa ikiongoza. Wanawake wengi sana wanaathirika, lakini wengi wanapona kwa sababu mara nyingi sana hatua ya kwanza na ya pili ya hii saratani ni rahisi kutibika. Pia kuna saratani ya mitoki. Nayo inaweza, mitoki ni sehemu ya maumbile ya binadamu. Na mitoki ni sehemu ya kinga ya mwili ambayo imeumbwa kukinga maradhi mbalimbali. Na ndio maana mfano mtu ukiwa na kidonda mguuni, unaweza ukasikia hapa kwenye maungio ya nyonga unasikia maumivu. Huo ni mtoki. Yaani ni mfumo wa, yani mitoki ina ramani, mwili mzima una ramani ya mitoki.
Unajua sasa labda mtu akiwa na shida hapa, mitoki hii itahusika. Kazi yake hasa ni kuzuia maambukizi yoyote yanaweza yakatokea kwa wakati, lakini ikishindwa ndio unakuta ugonjwa unasambaa. Kwa hiyo mitoki na yenyewe ni moja ya kiungo ambacho kinapata saratani, na mara nyingi napo mtu anakuwa hana maumivu, na kwa bahati mbaya saratani ya mitoki inachanganya sana na kifua kikuu au TB, kwa sababu dalili zake ni sawa kabisa na dalili za TB.
Kwanza nilivyoambiwa tu hapo kabla hata majibu hayajatoka, nilivyoambiwa tu ni uvimbe, akili yangu yote imeenda kwenye saratani. Alafu nikasema uvimbe ulikuwa kwenye kifua, kwenye moyo, unatokaje? Kwa nililia sana, nikawaza mtoto wangu mdogo ataishije bila mama. Yaani mawazo all those negative zilikuja. Alafu na kwa sababu madaktari pia wanakuambia ukweli, huenda ikawa saratani, huenda ikawa sio saratani. Na nimeona saratani inavyoathiri watu. Kwa ile picture mbaya kichwani ilikuwepo sana siku za kwanza. Lakini baadaye uzuri nikapata ushauri pale pale hospitali. Kuna makansela wanakuambia hii hata kama saratani ni stage ya mwanzo, ina maana utapata tiba, utapona, usikate tamaa. Kujikatia tamaa mwenyewe ina maana basi hata hiyo dawa yenyewe inaweza isifanye kazi, unaona? Kwa hiyo ile kuwa na amani na kusali zaidi, nikajikuta nimepata nguvu ya kuikubali kwamba you know what, sasa hii ni nimepata, nitaikabili na nitapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa baada ya hapo tena sikulia.
Matibabu lakini yakaanza soon baada ya hapo.
Mwezi ilichukua mwezi kwa sababu wanakupa muda pia na wewe kujitafakari. Nilianza tarehe 6 mwezi wa 6 2017, nikamaliza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2018 kwa sababu nilikuwa na cycle 8. Cycle moja mizunguko hii miwili. Yaani maana yake unapata leo, baada ya wiki 2 unapata nyingine. Hivyo hivyo kwa jumla zilikuwa 16. Nifahamu kwa by mwezi wa kwanza tarehe 2 nikawa nimemaliza hizo 16. Na nilivyopima nikagundulikana kwamba imeisha, imetoweka, yani ule uvimbe umepotea.
Potea.
Yes.
Kwa hiyo ulipotea bila kufanyiwa operation yoyote.
Kwa sababu sehemu iliyokuwepo ni sensitive. Ina maana operation utoe moyo, ukatoe ile sehemu kidogo, ni it's a delicate procedure. Kwa mara nyingi wana prefer chemotherapy. Na wakiona kama chemotherapy haijafanya kazi, hapo utaongezewa sasa ndio radiotherapy, yani mionzi na another way of treating it.
Saratani inaenea kwa kasi sana kama alivyoelezea daktari, lakini nikatamani kujua kuna namna ambavyo tunaweza tukajinusuru.
Sasa hivi tuna chanjo ambayo ni human papilloma virus kwa ajili ya watoto ambao ni kati ya umri wa miaka 12, 14. Hiyo ni vizuri watoto wetu tuwaweke katika hiyo kinga. Lazima watoto wachanjwe, japo kuna watu wanaamini kwamba ile chanjo imekuja kama kitu cha kufanya control ya uzazi wa mpango. Hapana, sio kweli. Hayo ni maneno tu. Kama tutawachanja watoto wetu ambao tayari hawajaanza mahusiano, ina maana kwamba hawatakuja kupata maambukizi hayo ya human papilloma. Hata kama wakipata, ili mradi wamechanjwa, baadaye hawezi kupata saratani. Pili ni sisi wamama. Wamama tujenge tabia ya kuwa na uchunguzi wa afya mara kwa mara. Wamama tumekuwa ndio kama kila kitu katika jamii, lakini unakuta mama anajisahau kabisa hata kuangalia afya kwa sababu ya majukumu alionayo. Tusiogope kwenda kwa ushauri wa afya, tuwe karibu na madaktari, vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi. Sio tu hivyo, na elimu, tuanzie shule za msingi. Binti ajue kabisa kwamba kuna kitu kama hiki, kuna saratani ya mayai, na yenyewe watoto wadogo wengi tu tunawapata. Wengi sana sasa tunawapata. Kuna saratani ya matiti, tunapata mabinti wadogo sana. Kwa hiyo na sisi wazazi tuwafundishe watoto wetu kuangalia miili yao na kutambua tofauti wanazoziona mapema, mbali licha ya kutoa tu elimu ya afya.
31, 30 bado ni kijana. Na nikinyamaza kimya sitaelimisha jamii. Nikasema nichukue nafasi hii kwa kutumia hizi social media zetu kutoa elimu, kwamba kwa sababu wengi tumesikia mtu ana saratani lakini hatujui hata hizo tiba zikoje. Kwa mimi nikawa niko open kwamba during chemotherapy naita watu, marafiki zangu waje waone, na zile side effects ninazopitia na post picture na jirekodi, ili mtu aone hali halisi kwamba kweli mgonjwa anateseka, kweli niliteseka, lakini pia kuna uponaji. Kwa hiyo basi tuwahi mapema hii saratani, kwa sababu ukiwahi unapona. Sasa kwa nini tuogope?
Kwa mimi nilisema wacha ni dedicate maisha yangu kuelimisha jamii, iwe kama sadaka, kwamba basi mtu hata akiniona aseme kuna tumaini, yani ni change ile neno saratani ilisiogopeke tena. Ocean Road ni watu wazima na Muhimbili ni watoto. Unaona, nikasema basi nifanye fundraising kwa kuuza t-shirt. Nia na mazumuni sikutaka kufanya mimi kama mimi peke yangu, nilitaka niite jamii yangu yote kwa ujumla, kwamba tuwaangalie hawa watu ambao pia wako kule Ocean Road, huenda wakawa hawana uwezo, hawana ndugu, lakini sisi ndo ndugu zao, tuweze kwenda kuwatembelea na kuwapa chochote kile tutakachokuwa tumejaliwa. Kwa hiyo ndo ikawa kila mwezi wa 9, kwa sababu saratani ya Hodgkin's lymphoma inaadhimishwa duniani mwezi wa 9. Kwa hiyo ikasema ikifika mwezi wa 9 basi mimi nitajitolea kwa kutafuta sponsor, nikipata tunauza vitu kama t-shirt, peni, handkerchief, miamvuli, alafu ile inapatikana tunapeleka mahitaji ya awali kwa wale wagonjwa ambao wako Ocean Road, na baadaye tunapelekea wale wagonjwa ambao wako Muhimbili, ambao Muhimbili ni wodi ya watoto. Kwa mfano 2017 ambao nilipoanza kufanya hii awareness nilifikia watu 300 pale Ocean Road, alafu Muhimbili nilifikia watoto 120 hivi. Alafu 2018 nikafikia watu 280 pale Ocean, pale sasa ni hospitali. Alafu hii 2019 sasa nimekuwa sponsored na Silent Ocean, ndio waloni sponsor. Tunategemea kufikia watu takriban 280 mpaka 300. Hiyo ni katika wale ambao tunaenda wodini. Na tukienda Muhimbili watakuwa watoto kama 100, watoto wanakuwa 99, 100 mpaka 120 hivi. Ila elimu ambayo tunaitoa kwa jamii ni through social media, ambayo mimi na followers 12.8. Kwa hiyo nikipost nikitoa elimu na I'm sure katika hao wote basi kama 12,000 hawajasoma, hata 9,000 wamesoma. Kwa hiyo ni moja wapo namna moja ama nyingine kwa kufikisha ujumbe. Na natoa sana elimu, najitoa mimi kwa mtu, nampa positive aspects of life. Yaani kwamba chochote utakachokutana nacho, be it saratani, be it ni problem, wewe kwanza ni mwanamke, lazima ukubaliane na ile jambo. Ukubaliana nalo, tafuta solution. Solution, ifanye solution and then come out of it. Yaani do your part. Hata ikitokea ndo umeshafariki, lakini ni ahadi, kwa sababu wote tutakufa, lakini wewe umefanya nini kama wewe? Umenielewa? Tusikate tu tamaa.
Matumizi ya uzazi wa mpango yameongeza hofu juu ya kuenea kwa kasi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa kina mama. Je, kuna ukweli juu ya hili?
Ni visababishi visivyo vya moja kwa moja. Nikisema hivyo ni kwamba mfano mtu akiwa ametumia, hasa wa binti wadogo, akiwa ametumia vidonge, anakuwa amejiaminisha kwamba hawezi akapata mimba. Lakini saratani ya mlango wa kizazi chanzo chake ni kirusi aina ya human papilloma virus. Kwa hiyo kama angekuwa ametumia condom, mfano ni binti, asingepata maambukizi hayo, na kwa hiyo asingekuja kupata saratani. Nikiwa namaanisha kwamba sio kwamba unapokutana ambapo saratani inaanza, hapana. Mara nyingi unakuta toka maambukizi ya huyu human papilloma virus mpaka kufikia kuonyesha dalili inaweza kuwa zaidi ya miaka 15. Kwa mtu anakuwa anatumia njia za uzazi wa mpango akizuia mimba, lakini anashindwa kuzuia maambukizi kama ukimwi na mfano hayo human papilloma virus, lazima aje apate saratani kwa baadaye.
Saratani hupona kama tulivyomwona Jema, lakini nini unatakiwa kufanya ili upone saratani hiyo?
Kitu kinachofanya watu wasipone kwanza ni pale saratani ambapo inafika hatua ya 3 au ya 4, ambapo tayari mishipa ya fahamu na mishipa ya damu imeshapata matatizo hayo kiasi kwamba imeshasafiri kutoka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine. Lakini ukiwahi saratani hatua ya kwanza na ya pili inapona kabisa. Kwa kikubwa ni kuwa na uchunguzi wa afya mara kwa mara. Nikisema hivyo na maana kwamba tuweke tamaduni za kuwa tunaenda kwa ajili ya kufanya tu uchunguzi wa afya, kwa sababu saratani ni kama fumbo, inapoanza haiumi. Unaweza ukajishtukia tu unafika hospitali unaambiwa imeshafika kwenye ini na usikii maumivu yoyote. Imeshafika kwenye mapafu usikii maumivu yoyote. Kama tutaweka misimamo na kanuni kwamba tunapaswa kuwa tuna cheki afya zetu mara kwa mara, unaweza ukagundua siku hizi kuna kitu tunaita tumor markers. Tumor markers ni kama kemikali inatolewa na viungo mbalimbali vya mwili, na unaweza ukaziangalia kwa kupitia damu. Unaweza ukaenda hospitali ukaambia napenda kuangalia tumor markers zangu. Kuna baadhi ya viungo ambavyo kina tumor marker ambayo inafanya kazi zaidi ya kiungo kimoja, lakini kuna kiwango ambacho hizo tumor markers hazipaswi kuzidi kiwango fulani.
Kwa mfano ukifanya labda kuna tumor marker ya ovary hizo ambayo tunaita CA125. Kuna kiwango ambacho kikizidi unaona iko juu, lazima ususpect kwamba hapa kutakuwa kuna shida kwenye ovaries. Au CEA ambayo ni kwa ajili ya utumbo mpana, ikizidi 35, lazima hapa ususpect kwamba hapa kuna tatizo kwenye saratani, tatizo kwenye utumbo mpana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini shida ni kwamba hata wenzetu madaktari popote, hata mimi hapo awali nilikuwa nikiona mtu ana dalili fulani nafikiria maambukizi. Mfano mtu anatoa haja yenye damu, unachukulia labda tu ni maambukizi ya bakteria au mchafuko wa tumbo, unampa antibiotic. Umempa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, unaona tatizo endelea. Tubadilike, tubadilishe muonekano, tuone kwamba kama mtu anakuja zaidi ya mara mbili ile shida haijamalizika, ni vizuri afanye nini? Uangalie vitu vikubwa kama saratani. Tusichukulie tu kwamba yani ukiona damu ni maambukizi. Tusisahau kwamba saizi kuna magonjwa ambayo sio ya kuambukiza kama saratani, pressure na sukari. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana.
Ukisema balance diet, mimi nitakula ugali, samaki ama dagaa na mchicha. Nini kingine muhimu ambacho unatakiwa ule ukiwa katika maradhi hayo ambayo unatakiwa kuendelea na matibabu?
Kwa ikija kwenye chakula hupaswi kuchagua sana. Unatakiwa ule protein, yani maana yake mayai, maini uongeze iron, yani madini ya chuma. Ule prawns, ule samaki, ule white meat kwa wingi, kuku, samaki, kuku wa kienyeji, samaki, mayai, unywe maziwa kutoa ile sumu. Sukari, wanavyosema sukari pia inaweza ikawa inachangia, lakini sio pasenti kubwa sana, kwa sababu imagine mwili ukakosa sukari kabisa, utakosa nguvu. Kwa hiyo ule kwa kiasi chake. Mazoezi, matunda, kwa sababu unapofanya kimo pia gesi inapanda kwenye tumbo. Ule sana mboga nani, machungwa, mboga za majani, kama hivyo ugali kidogo wa dona, yaani uibalance mwenyewe, lakini vingi vyakula vya asili. Na inapokuja kwenye masuala labda ya gesi na nyingine, unaweza ukanywa chai ya tangawizi, chai ya mchaichai, vitunguu swaumu, kwa sababu tuna vitu ambavyo vyenyewe natural vinasaidia kurutubisha mwili ili pia upate appetite ya kula chakula. Mafuta ukaachacha, michips chips hizi ukaachacha, ukala vyakula ambavyo vimepikwa katika hali ambayo ya usafi zaidi.
Nikikuona ukienda hospitali kipindi kile unakuwa yani uko katika hali mbaya, saa ingine katika maumivu makali, na unasema katika maumivu makali. Huoni kama inakuwa inamuogopesha mtu kwamba labda na mimi nitapitia mazingira kama haya? Na
Inaweza ikawa ni namna moja ama nyingine, lakini kwa pasenti ndogo sana. Pasenti kubwa mtu anaona yani huyu jua yote anaopitia ameinuka. Kwa hiyo ina maana mimi mzima. Maanake kuna watu wamezoea kucomplain vitu vingi tu, ili hali ana miguu, ana mikono, anaweza akacomplain hana hela, sijui anaumwa hiki. Lakini unapomuonyesha kwamba mimi jua kwamba nilikuwa na problem, lakini sikuwa nimekaa lele mama. Kwa naenda kimo, naendesha gari, saa ingine naenda kazini, saa ingine napata off kazini, naendelea kufanya kazi zangu. Nikiona nimechoka napumzika. Kwa hiyo ile ilileta pia hamasa kwamba hata yule mgonjwa ambaye amekaa Ocean Road labda amechoka kabisa, maana unakuta kuna wengine wana wagonjwa nyumbani. So yeye anaumwa lakini labda mama yake ama mzazi wake nyumbani walikuwa wakiwaonyesha picha zangu kwamba baba unaumwa, mbona muangalie huyu msichana anatembea. Kwa ile mzazi inamletea ala, anapata ile moyo fulani, unamtia moyo. Yeah.
plani yako sasa ni nini kubwa in a bigger vision?
In a bigger vision nataka hapo baadaye mbeleni kwenye miaka 5 6 baadaye ninapopata wafadhili nifungue diagnose center, kwa sababu nimegundua pia issue kubwa ni yani earlier diagnose. Sijui umenielewa vizuri.
Jipima haraka.
Yani kujipima haraka, tunachelewa kujipima, tunachelewa kugundua ugonjwa, tunagundua late stage. Sasa huenda labda hatuna uwezo wa vipimo, lakini sio tu uwezo, huenda pia hatuna ufahamu. Je, tumewaona wangapi wamepona? Wengi tunaona wamekufa, wanatutisha. Kwa ina maana mimi nikijitolea na wengine wakajitolea kama mimi na kukaa na diagnose center, unajua najisikia wacha nipite Jema Foundation, kuna hiki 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 na kile. Kwa the earlier diagnosed, the earlier the treatment, the earlier the survival.
Kila kiungo kina dalili zake, kina visababishi vyake. Sawa, unaweza ukasema ule vizuri sana, Lakini kwa upande mwingine unaweza kupata saratani ya kile kitu ambacho hakisababishwi na mfumo wa chakula. Au unaweza ukasema kwamba naacha kula hiki na hiki na hiki, lakini ukaja kupata saratani ambayo visababishi vyake havina mahusiano na mfumo wa chakula. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni kuwa makini na kuangalia afya zetu mara kwa mara. Nikisema hivyo ina maana kwamba na maambukizi vile vile, na sasa tunaona kwamba watoto wetu wanaiga tamaduni za kigeni. Unakuta mtu anafanya vitu ambavyo kwa kweli hata kwa maadili ya Kikristo au ya Kiislamu hayampendezi Mungu. Watoto wetu wanalawitiwa. Inaonekana vile vile huyu human papilloma ambaye anasababisha saratani ya mlango wa kizazi anaweza akasababisha vile vile saratani ya mfumo wa haja kubwa. Sio tu hivyo, hata kwa wanaofanya oral sex mfumo wa chakula nao unaweza ukaathirika. Kwa hiyo unaweza ukasema ule vizuri, lakini mfumo wa maisha nao ukasababisha saratani kwa namna nyingine.
Daktari wa saratani ambaye ameamua kuandika kitabu kuhusu saratani kwa lugha ya Kiswahili, na hapa anaelezea kwa nini ameamua kuandika kitabu hicho.
Nimeamua kuandika hichi kitabu kwa sababu jamii bado haina uelewa kabisa wa saratani, na hii imetokana na kwamba naona wagonjwa wengi katika hatua ya tatu ya nne ya ugonjwa wa saratani. Kwa hiyo kwenye hatua ya tatu na ya nne unakuta mtu hata kumponyesha ni ngumu. Kwa hiyo nikagundua kwamba jamii haina uelewa wa dalili za awali za ugonjwa. Kwa hiyo nikaamua bora niandike kwa lugha rahisi ili kila mwananchi atakayekiona, hata kama ni mtoto wa primary school akisoma anaweza akamsaidia hata mzazi wake katika hiki. Na kama unavyoona kitabu kilivyo, kiko katika rangi nyeusi. Nimekifanya hivi kwa sababu watu bado wako gizani kabisa, hawajui kabisa saratani. Na hata anafika Ocean Road ukimuuliza anasema mimi sijui ninaumwa nini. Hii nyeupe ni ile ambayo nimeamua kuielimisha jamii kutokana na hali ilivyo. Lakini hapa kuna mama ameshika titi la kushoto na ameligandamiza, lakini kuna hii nyekundu ni damu inayotoka katika titi lake. Kwa hiyo si hivyo tu, vivyo wagonjwa wetu wanapoteza sana damu, na damu inahitajika sana kwa wagonjwa wetu. Kama kuna mtu ambaye anaweza akaguswa kuwatolea damu ni vizuri zaidi. Vile vile niliamua hivi kwa sababu kuna wagonjwa wengi wanatoka mikoani, na hata ukishamaliza kumtibu akirudi hana uwezo wa kurudi kwa sababu hana nauli. Kuna sehemu ya mauzo ya hichi kitabu nitatoa kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa kama hawa ambao hawana hata nauli ya kuwatoa hospitali kurudi nyumbani na kuwatoa nyumbani kurudi kwa uchunguzi baada ya matibabu. Wagonjwa wetu ni wagonjwa wenye hali duni sana na wanahitaji support saa nyingine. Mfano unamaliza kumtibu na kumwambia daktari, sina nauli ya kurudi nyumbani, utasaidia wangapi? Kwa nikaona nibuni kitu kama hichi ili niweze vile kuwasaidia wagonjwa ili wawe wanakuja kwa wakati katika matibabu.
Kwa mfano pale Muhimbili huwa naendaga ambao watu wanani contact, labda ameanza chemotherapy pale lakini ajui ale nini, ajui afanyeje, amekata tamaa. Kwa pale mimi mtu nitamguide through, lakini kwa kutumia bima yake ama pesa zake. Na ikiwa kama labda unakuta wakati mwingine labda amekwama kitu fulani, labda dawa fulani, au labda maana saa nyingine immune inashuka. Kwa mimi naweza nikamconnect na daktari ama na group ambao anaweza akapata ile dawa. Kwa hiyo ninakuwa kama mtukati wa kumsaidia yule mtu ambaye anafanya chemo amalize salama na aweze kukuwa survivor. Yeah.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Kidani kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, na ni matumaini yangu kwamba umejifunza mambo mengi sana hasa katika swala zima la saratani na namna ya kujitibu, namna unavyoweza kufuatilia kuhakikisha kwamba saratani inapona, na kweli inapona. Umeona Jema amefuata zile taratibu na ameweza kupona. Usikose pia kutufuatilia katika kurasa zetu zote za kijamii Kidani Show, katika Instagram, katika Facebook na katika YouTube. Asante na siku nyingine tena.